Invest in academies. Has the government neglected academies?
Very much. Ukiangalia kama academy zetu, government ionai ni kitu serious. Juu hata sometimes tunapeleka proposals, wanaona hawa toi nini watu give back. Juu ukiangalia sana wengi ni politicians. Si ndio kwa government? So ukiwapelekea proposal like CDF, wanaonanga ni better wasponsor tournament ya watu wa bigi than kids, cause kids hawana kura. But hawajui ndio wafike hapo juu, hapa ndio most important development. Cause tukiangalia from 2009 wala wachezaji nimetoa mpaka huyu kijana wanasema hao walipenda Tusker juu ya kijana mmoja aitwa Glenn. Glenn alianza naye akiwa 7 years. Then akasonga akasonga. Sasa hii macoach wamekuja kujua kumbe pale Ronga kuna talent through Glenn na mwingine ako Nairobi City Stars anaitwa Samuel Kapen. Hao wawili wameenda Premier, hawa akashtuka, kumbe sisi tunaweka bidii tufanye nini? So wakiangalia kama tunatoa makocha wajulikani kama sisi tumesoma pia tuko na licenses za FKF, but tunaangalia government inafaa make structure yenye inaweza fanya igroom watoi, waangalie how many academies are there in Kenya, how many coaches are there dealing with academies, unaona? Then from there watuite si wenye academies.
Lakini coach, from the previous government, Dantes, wakati wa Kibaki ulikuwa na program inaitwa Aspire for, ilikuwa na program Aspire for Excellence, ilikuwa ni academy fulani kutoka Uarabuni. Do you think government ya Kibaki na government sasa inaingia under Ababu Namwamba ambaye alikuwa previous kama waziri wa michezo, do you think anafanya kwa sababu vile amefikia sasa, unaweza mpatia kiwango gani kimchezo tu hapa nchini?
Ababu amekuwa akifanya job fiti. Wakati alikuwa minister alilete some good changes. Ameingia direct, amepika a big change. Ameanza kusema anataka ligi ya under 19 ikuwe under county, ikuwe ndio under county league. Sasa hapo ndio ameanza kuongea like minister mwenye anataka kusaidia mayouth. Kwa sababu ukiangalia all over the time imekuwa tu hata county team inacheza mtu ako 30. Sasa huyu mtu mdogo akigrow ataingia wapi? Juu mtu huyo akifika 17 anaenda kupigana na mtu mwingine ako 30, inakuwa a challenge kwake. But ukipatia county league kwa standard iwekwe ndio under 19, utakuta mtu coach wa Premier League wako na room ya kuja kuangalia talent mtaani. Akisikia county league ya Kajiado inaendelea atakuja. Kwa sasa kuangalia kama under 15 yetu na 17, kuna 17 18 wetu sasa tunaweka ligi sub county. Hiyo ndio level yao. So wakigrow hapo, niko sure akifika county league kuna wachezaji wawili watatu ama watano wataingia Premier League. Unaangalia hiyo groom iko hiyo change itakuwa unatoka hapa unaingia hapa unaenda juu.
Coach, tunaongelea football here in Kenya and our football itakuwa inafanya fiti kabisa. Let's first of all to agree na hiyo, si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Ukweli.
Wajamaa walipo juzi nimesikiziwa jamaa walipo.
Vihiga Bullets wamekama wamekuwa hapa Nairobi, blah blah blah. That's a story for another day. Hao mayangi sasa wajui kitu inaendelea. Sometime wakiangalia maybe Kenya Premier League, but niko very happy kuna mmoja wao amesema hapa atakuchezea, anataka kuanza chini akipanda juu hiyo process. Wewe as a coach sai tu, maybe for example mimi ni foreigner nimekam, nimekuuliza, "Tell me about football in Kenya. How is your football in Kenya? Ni explainie the do's and don'ts. Football yetu iko mbaya aje?
Iko mbaya ama ni nzuri aje?
Nini zachenjiwa ama ni mzuri aje?
Ama ni nzuri aje?
Sema tu kwa roho yako vile vile for example maybe unaweza kumeka pale mtaani na best yako mnapiga story about football ya Kenya.
Yani
Yeah. Football Kenya in general iko around 50%. Tukirate iko around 50%. Cause ukiangalia players wakishatoka high school ndio wanajiestablish, kumbe ninaweza enda juu, hawajatoka chini. So unapata yule player kuperform pia kwa national team ni shida. Cause pale kuna structures. Ukiangalia wamechange coach style, sasa hii imekuwa tuko level moja. Unaona venye Nick Munike aliingia, ali waive all the licenses, sasa ameleta zingine kutoka CAF D, CAF C, CAF B ukipanda. Ukiangalia sasa hii football ya Kenya mahali iko, minister akisupport venye ameanza, tutaenda juu. Sasa tunaweza tusema tusahau vitu zimepita, tuanze sasa tukiendelea juu. Kama mimi ni youth rep wa sub branch ya Kajiado North. Unaona? So kwetu si kama hiyo sub branch Tumeanza ligi ya under 13, imeisha wakati watu walikuwa wamefunga na amepiga poa, hawa wakawin.
Shule, yeah.
Hizi were the winners sub yetu kwa under 13. So watu wakiwa hapo wakijua nimecheza ligi ya FKF, nimeshinda na nimepewa medal yangu. So next akienda under 15 ata make bidii juu unajua pia nawaambia nipatie promise yako miaka 10 unataka kuwa wapi? Unaona?
Of course, Dantes, let's talk about, tumuulize swali in terms of resourceful now.
Nice.
That's the problem. Kama home ground now, we have a problem, tumeona tuko na shida mob ya kupata facilities Vihiga Bullets walipwi. But kama home ground, when resource pale ni shit, how do you get now resources?
Now, for now, what we've been doing is sometimes we co-share with the parents. For example, coach has talked about, ameongea juu ya hiyo ligi yakuwa anacheza under 13. Unapata as homegrown, we cannot fund it fully because we do not have the resources. So sometimes tunalazimika kwenda kwa wazazi, then tunaongea na wazazi, tunaambia hii transport itatukula hivi hivi. So some of the things tunajaribu kujipambana sisi wenyewe because most of our kids again also ni hawa watoto wanatoka chini, because wale watu wa nini pale unapata most of the time yeye atatafuta place anaweza peka mtoi wake. And like coaches wenye amesema, hawa watoi saa zingine ni kuvutana wanavutana, eh? Twende. So unajua akishafika coaches aweze kamwambia hawezi cheza, lazima coach amintroduce because unajua hiyo pia ni mental, eh? Vile unamreceive ni mental pia, because huyu mtu huyu akiona amewelcomiwa vizuri, hata asipoguza ball kesho atarudi. You understand? Now you look at now the resources, and that's where I'll maybe will allow me to go back to the question uliuliza coaches. The problem we've had is management from the top. And I think we have never had serious ministers. Allow me to say that. We've never had serious ministers. Those whom we have always appointed, There are people who are they're there for the salary.
Kickbacks. Huyo ama huyo alinisupport kwa election nini nini.
Yeah, I think Mheshimiwa Babu started well. And I'm just praying that he's going to keep the tempo because the politics in football especially si politics rahisi, ni siasa mbaya. If you remember our late former president, Moi used to say siasa mbaya maisha mbaya, maisha mbaya. And we have already seen it again in football itself, where we have got a lot of politics, a lot of how much do, for example, FIFA sends to FKF?
Above 800 million shillings.
Millions.
Yeah.
800 million shillings and above.
What can we do with that? So many things.
So many.
And you think FKF itself also can even go into schools. Like, we have these secondary school games, the primary school ball games.
Games,
If they start sponsoring from there, and not only FKF, we can also talk of Kenya Volleyball Association, hockey, and all that.
Hockey, rugby is another thing.
And just like coaches have said, mtu hii saizi ball control yake, because alianza na ball akiwa mdogo, ni kama yeye na ball wanasikizana, unaona? Sometimes you look at some of the players, you think they are communicating with the ball itself, because vile msee anaweza gonga ball, ukikuja ukae chini uangalie hiyo ball itatokaje, ipige hiyo kona, unaona, mpaka iingie.